Soko la kimataifa la dagaa Mwaloni Kirumba. Hapa ndipo meli ya MV.CLARIAS inafanya shughuli zake za kuhudumu kati ya bandari hii na kisiwa cha Goziba. Ni fahari kwa wakazi wa maeneo hayo kuona wakipanda meli ya serikali inayohudumu katika njia hii ya Mwanza na kisiwa cha Goziba. Fikiri Magafu, uwepo wa meli ya serikali hapa katika mwalo wa Kirumba umeleta chachu gani?
Ni mkombozi kabisa usafiri huu wa kwenda Goziba.
Usafiri wake ni mzuri sana, tunawahi kufika.
Lakini lipo ombi hapa.
Shida ya Goziba ni changamoto ya usafiri. Huu ni usafiri wa serikali. Tunaomba serikali tusimamie watu wa Goziba. Walau hata kama usafiri kama tulionao ungekuwa tunatakiwa uwe hata mara tatu kwa wiki.
Anslem Namala ni mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma.
Wiki ya tatu sasa, MV.CLARIAS imekuwa ikiendelea kutoa huduma kati ya bandari ya Kirumba hapa Mwanza na kisiwa cha Goziba. Na huu ni mwitikio wa kampuni ya huduma za meli kuhudumia wananchi wanaoishi kwenye visiwa. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha shughuli za usafiri wa abiria na usafirishaji wa mizigo unakuwa salama na unakuwa wa uhakika na kuaminika.
Afisa masoko mkuu Bi Eugenia Punjila yeye anabainisha kuirejesha siku ya Jumatano kutokana na maombi ya wananchi.
Hii imetokana na maombi ya abiria wetu. Mkakati wetu ni kukarabati eneo la Ghana ili meli iweze kupita kule, kwa sababu kuna abiria pia wana uhitaji wa meli yetu.
Vipi kuhusu mpango wa kupita Kakukuru na visiwa vinginevyo?
Tunaufanyia kazi, tunaangalia meli zetu zingine ambazo ziko katika ukarabati ziweze kupatikana za kwenda kupita maeneo haya.
Nini usimamizi wa usalama wa meli na uhifadhi wa mazingira? Huyu hapa Captain Bembele Ngwita.
Inavyoondoka ni tumejiridhisha kwamba tumepata abiria kwa kiwango kinachokubalika na tuna mzigo chini ya tani 10, na hali ya hewa toka tunapoanza safari ni nzuri, na hata utabiri wa hali ya hewa unatuonyesha siku ya leo hali ya hewa ni nzuri, kwa hiyo ni salama kwa chombo kusafiri.
Safari za MV.CLARIAS ni Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kwa sasa tukisubiri kukamilika kwa daraja la maegesho Ghana.